Steve, njoo. Harakisha. Mimi nataka niende zangu mtoni. Nikija nikute umemaliza kufagia huku na tochi iende ndani.
Tena wewe si ulikuwa unafagia.
Nafagia nini? Kwa hiyo siwezi kukutuma, shika ufagie huu hapa. Na tochi iende ndani. Ole wako. Yaani mama akiwa yupo, wewe mnakuwa na kichwa kigumu.
Haya basi.
Utachezea mbata sasa hivi. Yaani hujaamka kufagia bado. Wewe kama vile unataka useme watu zangu. Yaani nyanyuka. Toka nimeondoka hujafagia bado umekaa tu. Huku nipafagie. Nyanyuka haraka.
Sinyanyuki.
Wewe mtoto unyanyuki, utachezea mbata sasa hivi, nyanyuka.
Basi.
Afu ujue mimi nitakuzengua Steve ujue.
Mimi
Yaani huku ndani pafagiliwe sasa hivi.
sinyanyuki.
Nyanyuka, nitakuchezea mbata sasa hivi. Yaani nyanyuka nisikuzengue. Wewe vipi?
Basi.
Huku ndani kufagiliwe sasa hivi. Yaani nikimaliza kuosha vyombo zangu nikute umefagia.
Utasubiri.
Nafanyaje?
Utasubiri.
Afu wewe, hebu leta hapa ufagie. Toka hapa. Yaani sijui hata zaliwa siku gani. Ehe, unakoenda?
Ah, wewe ne unapenda kelele, mimi naenda zangu.
Unakoenda na kuuza unakoenda.
Naenda mtoni.
Sura mbaya, toka hapa. Wewe Steve wewe. Amrudi huku.
Ah, wewe ne unapenda kelele, mimi naenda.
Afu wewe mtoto wewe unajua una jeuri wewe. Kabisa. Ukae hivyo hivyo usije ukarudi huku shenzi. Mtoto mwingine bwana laana tu. Changanya mimi. Mama, mtoto wangu nilikuwa nafanya kazi zangu hata sielewi. Ngoja tu mama aje. Yaani leo atakijua. Maana kutafuta maana kulipata, atajua mwenyewe huko huko.
Hodi. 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 Hodi kwa wenyewe.
Karibu. Ah, Steve.
Ah, hey, upo.
Vipi? Karibia ndani.
Ah, mimi hata si.
Ah, ngoja nije basi. Ehe, vipi? Kuna nini?
Poa, mimi nimetoka nyumbani huko na nimevurugwa kweli kweli.
Nani kakuvuruga tena?
Dada yangu sijui hata watu wengine wanakuaga aje.
Lakini yote mipango ya Mungu. Hadi nilikuwa na nia ya kuja huko kwenu, sababu nilikuwa na jambo la
Mengine hata sio mipango ya Mungu.
Wewe acha kulalamika, yashapita yashapita. Sasa Steve, mimi
Eh. Kabla useme hiyo issue, mi nachemka hapa, naomba maji ya kunywa.
oh, maji ya kunywa.
Don! Don!
Mlete mgeni maji ya kunywa. Sasa Steve, nini kimekusababisha umekasirika hivyo?
Niambie. Ni dada yangu.
Amekufanyaje?
Masala mengine hata si ya kuona.
Sawa basi, na usikasirike.
Ni hivyo.
Kasema sio kuongelea. Sawa basi. Maji haya hapa Steve.
Asante sana.
Sasa kama nilivyokuwa nakwambia Steve, wale ndugu zangu mimi nina mpango wa kwenda kuwatahiri.
Hata ukweli linafaa lichanganywe na dada yangu, linafaa liende litairiwe pia.
Ah, ni vizuri kama umenipa support. Don!
Na
Unaangalia nini? Enda watch. Sasa Steve, inafaa tuweke mipango sawa. Hao watoto wanaenda lini?
Hivi karibuni hivi inafaa iwe karibuni hivi kwa sababu hiyo dada yangu atanikoma pia, yeye anafaa unganishwe humo humo.
Sawa basi. Acha mimi niende na kazi zangu Steve. Tutaongea baadaye.
Sawa, poa.
Sawa. Kwa heri.
Sawa.
kaka, viatu vyangu viko wapi?
Naam. Viatu vyako vilikuwa wapi?
Si vilikuwa hapa.
Na hivi hapo viatu vyako.
Wapi?
Na hivi hapo.
Haya,
Don. Unavaa viatu unataka kwenda wapi sasa hivi? Rafiki yako wapi hapo?
hapo nje.
Haya, uharakishe kurudi, umesikia?
Sawa.
Nikupate umeenda kucheza kwa michezo yako ya ujinga.
Shikamoo dada Sara.
Marahaba mwanangu.
Shikamoo dada Shairi.
Marahaba mjukuu wangu.
Dunia imeharibika.
Nini
Mwanaume anaweza kafanya, msichana anaweza kafanya.
Ndio.
Ndiyo, kwa sababu what a man can do, a woman can do better.
Basi kama ni hivyo, msichana anabidi watairiwe.
Watairiwe
Nishawaambia. Shikamoo baba mkubwa.
Marahaba. Jambo. Ehe. Wewe njoo hapa. Mbona unasalimia alafu unaenda?
Wanatairiwa.
Wasichana wanatahiriwa? Kivipi yani? Na hizo habari umezipata kwa nani?
Nimesikia mjomba wangu anaenda kutairiwa na Mary.
Lael na Meli wanaenda kutahiriwa?
Timamu kweli?
Anawezaje akatahiri watoto wa kike?
Sema ni vizuri na sio vizuri.
Si vizuri mdogo wangu, si vizuri. Serikali yenyewe hairuhusu kumtahiri mtoto wa kike.
Acha niende kumuuliza.
Sawa, wewe kamuulize, lakini mimi acha nifanye utafiti wangu, sawa? Unaweza ukaendelea majukumu yako.
Sawa.
Sawa?
Sawa.
Haya, unaweza ukaenda. Huyu mjomba huyu. Huyu anawezaje akawatahiri watoto wa kike? Nani ambaye anamruhusu? No, hapana. Nimekataa.
Rael na Mary. Nilikuwa hapo kwa kina mwalimu. Nisikia chote cha mjomba amesema.
Mjomba amesema.
Amesemaje? Unaenda kutairiwa.
Sisi. Amesema sisi ama alikuwa anamaanisha vijana?
Amesema sisi ama amemaanisha vijana?
Ama amemaanisha vijana?
Amesema nini? Na msiseme.
Huyu mjomba John zimo kweli.
Azimo. Semeza sorry. Hivi mjomba sema unaenda kuwatairi wale Rahel na Mary.
Naam. Nani alikwambia hizo habari?
Simsikia tu kusema.
Ah, ni ukweli. Wale lazima watahiriwe. Umesikia?
Sawa.
Lazima tufanye sherehe.
Umesikia?
Sawa.
Na usiende kumwambia mtu, umesikia?
Ndio.
Nenda ucheze. Alafu baadaye ukujie pesa ya mandazi